Wanasema mtu siye nyau kutoka hapa garage. Chino Kid, Mama Amina wanaingiza ngoma yao kwenye trending nafasi ya kwanza. Noma sana. Mimi nilikuwa na mashaka na bado by the way na mashaka na Mama Amina, progress ya mziki wake kutokana na namna ambavyo ana present, anaimba na nini. Fact moja nilikuwa nimeizungumza nikasema mziki unataka ladha tofauti. Tukiwa tunasikiliza flow moja kila wakati na sauti moja ile ile, yani haibadiliki, ni rahisi sana watu kukuweka dampo na kumchukua mtu mwingine wampeleke sokoni. Sasa nilitoa option kwa Mama Amina nikasema anapaswa pia ajiongeze kwenye sehemu zingine in case kama mziki haitokuwa chaguo la Watanzania kuendelea kumsikiliza, kwa sababu ana ile ile, ana changamoto pia ya kuzungumza. Sasa ataweza kubadilisha melody, ndio ulikuwa wasiwasi wangu mimi. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, na nimpongeza sana Chino, ile Wanaman ina reflect na kitu ambacho anafanya. Wanaman ni kama chama fulani hivi la washikaji na nini, it doesn't matter wewe una muonekano gani, wewe una kitu gani, ukija pale Chino atakupokea, atakusupport kama ambavyo amefanya kwa Mdogo Sergeant, kama ambavyo amemsupport Numzi Wanda, sijajua sasa hivi yuko wapi, kama ambavyo amewasupport wakina Poshi, wakina Dogonoma na madogo wengine ambao wako pale Wanaman Gang. So Chino amefanya hivyo na ngoma yao imefanikiwa kuingia namba 1 on trending. Ni mafanikio makubwa sana. Nachoweza kusema ni kwamba Chino na Mama Amina ni kama pipa na mfuniko hivi. Ukisikiliza mziki wa Chino na wenyewe una huo, kuna comedy ndani, hata ukikaa naye ni mtu wa hivyo, hayukogo serious muda wote. Mama Amina pia ni mtu wa makuzi, mizinguo mingi. Kitu kimoja tu, Mama Amina sasa hivi ajue yeye tayari ni star, kwa hiyo anachotakiwa kukifanya ni kuacha lugha chafu za matusi. Nimeona watu wengi wanamzungumza kwenye hilo eneo, na mimi najazia hiyo. Chino akae na Mama Amina, kama iwe ni msanii wake ambaye amemsajili ama msanii ambaye amefanya naye project moja, basi muhimu sana Chino amuelekeze namna ambavyo anapaswa kutumia lugha nzuri, asijione mdogo sasa hivi mkubwa. Huenda kuna makampuni anataka kufanya naye kazi, lakini makampuni yanapotaka kuweka hela kwa mtu huwa yanaangalia pia hiyo statistic, huyo mtu ni kwa namna gani ana uwezo wa kucommunicate na watu, lakini vile vile taswira yake ile, reflection yake kwenye jamii. Unless otherwise anaweza akakosa deal kutokana na hizo lugha ambazo anazitumia. So Chino Kid nimpongeze sana, na nimemwona pia sasa hivi anafanya show back to back. Ana show zake Tabata anaendelea kuzifanya, ana show Falme za Kiarabu huko ni Oman kama sijakosea, anaenda kufanya hizo show. So respect to you, endelea kusaidia watu ambao niliwahi kusema Chino anaiona Chino kwenye matope yeye anaiona dhahabu, kwenye tope yeye anaiona dhahabu, na ana uwezo wa kubadilisha kitu na kikawa, na ana character hiyo. Hongera sana mzee, God bless you.